Unanililia kila wakati sasa mimi sasa nitafanya nini?
Niliomba msamaha kwa nyumba na Lakini kumbe unadanganya.
Nifanya nini? Mtoto wangu nimekuvumilia.
Kumbe ulikuwa unanificha.
Ah. Unaenda na hiyo sasa, hiyo Martin ya raha yake ndio hiyo, lakini Mungu aliye juu mbinguni, vile tunakaa chini tunapiga makoti tunaomba usiku na mchana, lisali ni kwake. Hii mtoto wangu analia hii.
Siku yenye tuliongea na wewe hapa kwa studio, ulinichukua ukanipeleka kwako na ukaniambia umeshukuru sana ati nimerudi.
Hii sasa nilikuwa
Tulisema piga luku wa kuita MCA, piga luku wa kuita mheshimiwa. Watu wangu, utaambia watu nini kama festive season itafika kama hujapiga luku? Na saa hii Jenny Fashion House pale wako na offer of the year, offer of the year. They are giving out clothes na bei ya kupeana. Hii ni bei karibu na bure, bei ya asubuhi, bei ya jioni. Hapa hivi ni Gikomba ndogo pale hivyo Jenny Fashion House, na unajua hapa hivi they are selling all types of clothes za wanaume, wanawake, watoto, za familia, za sherehe, za kila kitu. Jenny Fashion House wanakupa offer of the year. Unajua vizuri they are dressing you like kings, like queens, like princesses and prince. Wow. Utaambia watu nini? Ofa ikiisha pale kwa Jenny Fashion House, kama hujajishikia luku yako ya mwaka, luku yako ya krisi na bei ya ofa, bei ya jioni, bei ambayo hujaisikia pahali kwingine. Wow! Chukua hii nafasi, wapigie simu direct immediately. Namba yao si ingine, namba yao ni moja, namba ambayo wanakuambia njoo tuzungumze, njoo tuambie unataka nini, either tukushonee ama tukupee ready made ama tukuuzie ile tu unataka. Wanakupa the best offer ever. Hakuna watu wengine ambao wanapeana offer kama Jenny Fashion House. Namba ni 0740 0721 49 44 78 78 0721 49 44 78 0721 49 44 78. Kimbia pale waambie umeona pako Pasta Show kwamba wako na luku moto moto, bei ni ya jioni. Ukitaka matilio ya Canada, Turkey, hapa kwetu Kenya, Afrika, everywhere unataka, hapo ndipo wanakupa what you want, because hapa hivi what they want is wewe you look like a king, look like a prince, look like a queen. Wow, everything you need is here, man. Wow, the best you can do ni ufike pale, wapigie simu immediately kwa haraka. Namba kumbuka ni 0721 49 44 78. Ukifika pale mwambie umetumwa na Stano kutoka Pasta Show, umeona amevalishwa vizuri kila kitu, kuanzia kwa watch kwenda kwa blazers, kwa shati, kwa good trousers, kiatu ya mwaka, kiatu inakaa tile, unaelewa, kiatu ambayo huwezi ona pahali kwingine isipokuwa pale kwa Jenny Fashion House. Wow, I'm Stano and you're watching Pasta Show. Wacha tukaribie tu hapa kwa sababu tunazungumza. We are here talking. We are here talking. Baba Kate, asanti sana kwa kufika ofisini.
Yes.
Hapa ni ofisini ama ukipenda studios. Umefika bila kutarajiwa, bila kuwa invited, bila mtu yote kukutarajia. Je, kuna nini?
Mr. Stano, leo sasa mimi kulingana na mafikirio yangu sikukuwa nataka uniite, sikukuwa nataka uniite kabisa, juu nimechoka, nimechoka.
Aha.
Kwa hiyo mtoto wangu Kate, Kate ni mtoto alikuwa mzuri, ni mtoto nilikuwa napenda, ni mtoto nilikuwa ninaweka amani yangu yote kwake, lakini unajua imefikia mahali hata sitaki kumwona. Kate aliwacha shule, Kate pesa amepoteza, Kate Amekaa na mtu anamtumika, anamuwesti mpaka amemchengea kaburi akiwa hai. Juu maisha yake yako hayuko, ana maisha sasa. Hakuna kitu nachukia kama mimba mtoto asalie kwangu mimi, na anajua baba yake vizuri. Unajua tangu siku ile nilituma mama yake mumpeleke pregnant test, hiyo anakaa kwangu usingizi halali. Uliza mama yake, mama yake akaniambia, mzee, ile kitu ni ukweli, na nilikuwa nataka hivyo. Kwanza ni asante, nilikuwa nataka hivyo. Sasa imefikia, unajua ni mteme huyu, sijui kama atatafuta hiyo bwana yake wale hiyo mimba. Nataka nielezee mbele yako hapa, ni vizuri nimempata. Unajua alitoka nyumbani tukikosana juu ya hiyo, analia usiku, nampembeleza, nyamaza, maisha iko hivyo nini, hataki, amekataa. Vile siku ile nilikuwa namwambia wachana na hii mtu, anakataa. Ni nani anakubali kelele usiku na mchana? Ni nani? Ikiwa ni wewe, utaesana? Utaesana hiyo? Itakuwa ni kuongea na mtoto kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sina kazi ingine ya kufanya, sina kazi ingine ya kufanya. Ni heri aniondokee, niangalie hao wengine. Sijui sasa, sijui ni yeye ataweza kuniambia atafanya nini. Hebu angalia machozi kama hiyo ndio sitaki kuona mtoto analia kila wakati. Na unajua mimi nikiona mtoto wangu akilia, damu yangu ikilia, na hakuna mtu amekufa, hata mimi natoa machozi.
Dad, naumia.
Ah, mama, hapana.
Naumia alafu niteme.
Sasa mimi sijui.
Nimetemwa na Matthew tena wewe.
Mimi sasa si nilikuwa nakuambia. Nilikuwa nakuambia. Sikukuambia. Ukaniambia vizuri, rudisha mama yangu hadi nikuambie. Mimi nikalenda hata ni huyo alifanya kazi. Nikamwambia tafuta hiyo mama kama atakuja ama amerudi. Sasa kulia usiku, nani anataka hii machozi kila wakati? Nani anataka hii machozi? Surely watazamaji.
Dad, nilidhani uta understand.
Sasa nitalia serikali ilie, nilie serikali nifanye nini? Juu ya hii mtu ameharibu familia yangu, ameharibu mtoto alikuwa shule, nifanye nini sasa? Ni nani anisaidie?
Nimeona unifukuze.
Ni nani?
Nimeona unitoe kwako.
Wewe unalia kwangu. Na mimi machungu ile niko na, unajua hiyo mtoto hiyo sijui hiyo mtu sijui kama ana ako na huyu si tumekutana na yeye pale akienda akitoka, nimemwambia rudi hapa studio, amekataa.
Ulikuja hapa wewe mwenyewe ndio ulinirudisha kwako. Wewe mwenyewe dad, wewe tu mwenyewe, wewe tu. Wewe tu ndio
Si nimemkuta hapo akiwa na huyo waka anafanyia hii mtu. Saa zingine sini mimi nataka nikuchanue leo hii, usipofanya wewe sitaki kukuona kwangu.
unasemanga uko na mtoto. Unasemanga uko na mtoto lakini huna mtoto. Unajifananisha kama wenye hawana watoto.
Sasa nafanya nini? Sasa nataka utembee juu nilikuambia hii machozi nilikuwa nalia hapa, unanitusi, unaniambia dati mimi ni you are a grown up.
Nilidhani nimeomba msamaha.
Sasa unakuwa mdogo.
Nilidhani wewe tu niingia kwa nyumba nikaomba msamaha ndivyo kulienda.
Sasa umerudi kuwa mdogo. Umerudi kuwa mdogo sasa nikulee. Uliniambia siku ile, uliniambia ninakumbuka vizuri sana. I am a grown up dad. I am a grown up. Hiyo Kiingereza nililipa pesa yangu ukapatiwa kwa na walimu kwa ukasahau, sio mimi kama mzazi. Ukasahau sio mimi nilikuzaa, ukasahau sio mimi nilikulea ila mama. Unaniambia dad, I'm a grown up. Ulikuwa hata karibu uniambie unataka kunioa. Karibu tu.
Dad, nilidhani
Mimi nilijisasia hivyo.
Sio wewe uliniambia, lakini mimi nilijisazia hivyo. Juu kuniambia dada ya Mwagirona, mimi nataka kukaa na yule nimechagua.
Nilidhani niliomba msamaha. Tuliongea nayo kwa nyumba.
Nikakwambia hii ni mzee kama mimi. Ah.
Tuliongea kwa nyumba.
Unaona sasa sita sasa utaanzia wapi na hiyo mimba?
Tuliongea na hiyo maneno.
Utaanzia wapi mtoto wangu?
Hadi
Surely utaanzia wapi? Niambie utaanzia wapi? Na utamalizia wapi? Juu nguo zako ndio hizi. Na sitarudi nazo nyumbani. Hata nilitoa hata sikuongea ile machungu uliniuachia nikiwa nayo. Uamuzi ile nilikuambia nitaamua ndio hii. Sasa niambie vile utakaa. Niambie vile utakaa. Ama ubebe hii uende kwa polisi. Sijui unaenda kwa ile watu wanasimamia. Sijui sasa mimi wewe ndio ulisoma, mimi sijui. Wewe ndio umesoma kuniliko. Mimi kisomo yangu ni ile ya zamani, hata Kiswahili sijui. Uende uongee, wakutetee, wakuchukue, wakuweke sijui ni ile watoto wanachungwa inaitwaje? Children mahali watoto wale hawana wazazi wanalelewa. Uende huko
Wanaitwa Children's Home.
children siomwe siomwe. Uende ukae huko, ukienda huko wakikukubali ukae huko na uambie uko na mimba. Sijui kama watakubali. Watalea wewe na mtoto tumbo. Wewe ile nilikuambia umeona, Kate wangu, umeona? Hujaona?
Usiniite wako.
Nisikuite wako.
Usiniite wako.
Wewe nilikuambia hiyo su huyo.
Juu kama unaweza chukua step moja mbili mpaka hapa.
Hii unatumia akili sio yako. Unatumia akili tu ambao hukusaliwa nayo. Hiyo maneno ulitoa wapi? Mimi ubongo wangu sio hiyo. Ya mama yako sio hiyo.
Nadhanianga kila usiku, nadhanianga kila usiku dad unashikanga kitu yenye tunaongea.
Sasa unalia kila usiku, sasa unanililia kila wakati.
Nadhani niliomba msamaha kwa nyumba na mkanisamehe, lakini kumbe ulikuwa unanidanganya, kumbe ulikuwa unanificha.
Sasa nitafanya mimi sasa nitafanya nini? Nifanya nini? Mtoto wangu nimekuvumilia. Ah. Unaenda na hiyo sasa, hiyo Martin ya raha yake ndio hiyo. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, vile tunakaa chini tunapiga makoti tunaomba usiku na mchana, lisali ni kwake. Hii mtoto wangu analia hii.
Tanzania, siku yenye tuliongea na wewe hapa kwa studio, ulinichukua ukanipeleka kwako na ukaniambia umeshukuru sana ati nimerudi.
Hii sasa nilikuwa sikukuwa natarajia hiyo. Sasa naenda kulea wewe, nilee mjukuu.
Hukuwa unatarajia, lakini ulijua.
Hiyo mtoto kisha ataita nani baba yake?
Hukuwa unatarajia, lakini ulijua, ulikuja ukajua.
Ataita nani baba yake? Aanze kuniita daddy.
Sawa, mi siombi msamaha tena.
Anaanza kuniita daddy. Surely ka ngakibono ngokora.
Siombi msamaha tena. Kama unataka nikuombe msamaha dad, naishi kukupigia magoti hadi lini? Naishi kuomba msamaha hadi lini? Na unisamehe. Si ni heri niende nikajiue, nikakae na huko. Nikakaa mtoto ana mzazi. Ndivyo nitafanya.
Nimeamua mama.
Sawa.
Nimeamua.
Kwa hivyo ndio uzazi ya siku hizi inakaa. Ni heri nijiue.
Ni wewe ulinidharau.
Ni heri nikajiue nikakae bila mzazi na nisikuwe mzazi kwa mtu.
Ulinidharau. Si unaona sasa umevuna, umevuna. Nani ataenda kulea mtoto?
Ni heri nikajiue kuliko nikae uhai nikijua ati hii ndio mtu anakuja anabadilika.
Si nilikuwa nakupenda? Si nilikuwa umeona siku mingi nalia hapa.
Mimi sikuona mapenzi yako.
Leo siri ujue ni serious case. Siri nalilia nani? Mtu ananiletea shida. Kulea mtoto, unajua vile mama yake alikuwa ananisumbua wakati alikuwa mke mzito. Ha? Unajua hiyo mambo ni baya sana.
Umekuwa ukija hapa studio.
Sijui ni laana, sijui ni nini. Sasa ndio unataka
Umekuwa ukikuja hapa studio unasema mimi ni mtoto wako, unasema mimi ni mtoto wako venye unanipenda.
Hapana, hapana. Mimi sikuji hapa tena, sikuji. Leo ndio mwisho, sikuji kuhusu wewe.
Kumbe umekuwa ukijificha.
Mimi nimesafisa.
Kumbe umekuwa ukijificha.
Nilikupembeleza mpaka ulianza Kutoka date 1 nilisikia hivi, huyu ni mtu mzuri huyu. PASTA SHOW huyu ni mtu mzuri huyu kwangu.
Sasa juu umesikia ni kutemwa na temwa.
Hata ingawa wengine wanamlaumu.
Si umesikia ni kutemwa na temwa na Matthew.
Lazima atetee binadamu, huyo ni mtetezi.
Nyamaza pia wewe.
Wewe
Hata heri hata singezaliwa na wazazi kama wewe.
ni mimi na sitakosa kuitwa kwako. Na kaburi
Sitakuita.
kama utaolewa upate bwana, ukikufa ni kwangu utazikwa, lakini sitaki hiyo.
Sitakutaja. Kama hii ndio baba, ni heri nikajua kuliko nikuwe mzazi heartless kama wewe.
Sitaki hiyo. Wewe unaniambia nini? Nitusi utoseke, lakini kwangu hakuna. Nitusi utoseke. Nitusi kabisa utoseke. Niaibishe mbele ya hizi picha. Niaibishe kabisa, lakini utoseke. Na mimi nabaki na mama yako. Wewe uzuri kabisa, tafuta hiyo bwana yako umupatie tumbo yake.
Umeishi ukinitukana. Umeishi ukinitukana.
Sijui miezi ngapi mtoto anakuanga?
Unasema Sue ndiye ameniharibu.
Miezi ngapi?
Huyo Sue ndio uliniletea yeye.
9. 9.
Si uliniletea huyo Sue?
Ukijifungua muachie ukuje.
Sitakuja.
Nitakupokea kama mtoto wangu.
Sita. Na usiwahi nitarajia mahali.
Nitakupokea. Basi na mimi sitaki hiyo.
Usiwahi sema uko na mtoto kama mimi.
Wewe Keti ni wangu.
Usiwahi sema. Juu kama mimi nakuomba msamaha kwa nyumba kila siku, kila dakika, kila mchana, lakini hutaki kunisikia.
Si umevuna ile ulipanda? Uliona nikilia hapa. Ndio sitaki kufundisha watoto wengine ati mtoto anachafua mji, anatukana watu wazazi, wazazi wanalia, tena nikuweke karibu. Hapana.
Kama hii ndio uzazi, ni heri nikose kuwa mzazi kwa mtu niumize mtoto.
Hapana. Nilikutuma.
Ni heri nikose kuwa mzazi kwa mtu kuliko kuumiza roho ya mtoto mpaka aka take step ya kujiua.
Si ni raha yako. Hapana, hiyo ni raha yako. Sasa ndio naona unaumia. Sasa ndio naona unaumia.
Sijaona sahi.
Sasa hiyo vile unalia hivyo ndio najua ni ile nilikuwa nakuambia.
Tangu nichukue hapa kwa studio. Sasa juu umeona live.
Nilikuambia vizuri sana.
Ha? Sasa juu umeona nimetemwa na uniteme, si ndio?
Keti kaa zure. Keti wachana na hii mzee. Keti huyu anakuenjoy.
Haina shida.
Iti keti na sikuongea hiyo.
Hiyo ina shida. Ina shida.
Sikuongea.
Kama unanitema juu nimetemwa.
Si nilikuongeresha. Hata nikalete mama yako ukamtusi hapa, mbona aliniwacha? Unaenda unafanya nini? Wewe ndio hata karibu umwambie enda toka kwa baba yangu, umfukuze.
Wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu ya mimi kuharibika.
Basi pole. Ni mimi ndio.
Kama sio wewe, hapa singekuwa.
Ndio. Kwanza nikipata
Lakini juu unajua makosa yako na maana unataka kuficha.
hiyo mtoro mlitoka na yeye.
Sasa unataka kuficha makosa yako kunionyesha mimi ndio mbaya.
Nimupate. Sasa sawa. Sasa mimi niko na makosa, sina kubali.
Haina shida.
Ndio nilikubali nikakwambia kuja nyumbani. Ukakataa.
Hata mchawi Mungu anamwekanga. Uwe mzazi usipokuwa ukose kuwa mzazi.
Nakupatia nafasi, siwezi kubishana na wewe, ni mtoto. Mimi najua sasa unaweka mambo mengine utaweza kuniambia hapa aniaibishe bure.
Kwa hivyo hiyo yote imekuwa plani yako na Matthew.
Kama uoni hii, kama uoni hii, kama uoni hii.
Mahali sasa nimeona,
Sasa aende utunze na dunia.
Dad, mahali nimeona ni ati wewe na Matthew mulikuwa kimoja.
Kai, kai. Uliniokotea wapi?
Kama mimi unaweza nitema, umetemwa na Matthew.
Kai, kai, kai.
Hiyo ni ukweli.
Kai, Matthew ni nani?
Matthew,
Kwao ni wapi?
huyu mmekuwa kimoja na yeye.
Afadhali wewe unajua kwao. Mimi najua Matthew ni wapi, wapi, wapi.
Mmekuwa kimoja. Ukubali.
Wao ni wapi?
Kama unanitema saa hii.
Ninamjua lini?
Unanitema saa hii. Si unanitema? Si unanitema saa hii mbele ya hizi kamera.
Unaniambia mimi nikuletea ni mimi.
Hiyo ni plan mlikuwa nayo.
Wewe.
Ni plan ndio upatiwe pesa.
Ambia hiyo maneno Sue, sio mimi.
Ni plan ndio utajirishwe.
Ambia Sue.
Ni plan ndio utajirishwe. Ni upatiwe pesa. Tunaona hizo pesa mahali zitakufikisha.
Ya nini? Ya nini?
So umetaka huyu msichana aende aolewe ndio mimi niumie. Na umenitema saa hii after yeye ashanitema. Hiyo yote ni plan. Hiyo yote kati yako na Matthew, hiyo yote ni kazi mko mnafanya.
Hapo unaniweka, unanitoa wapi uniweke hapo?
Na haijalishi. Hata mimi ni kama mimi ni mwana mpotevu.
Unanitoa wapi? Mimi nilikuwa naongea mambo yako.
Lakini Mungu, hata unitupe, hata nitupwe na nani, Mungu bado niko kwa shelter ya Mungu. Bado Mungu amenificha.
Ndio ombe kabisa. Unajua Mungu ndio. Omba kabisa akusaidie.
Nitaomba. Na haki dad, sijakutakia mabaya.
Omba kabisa.
Wewe nitakie tu mabaya. Sasa umeniletea bag nimeenda. Hujui mahali nimeenda. Hujui kama nimeenda kujiua.
Ujue kama nimeenda kujinyonga. Lakini hata siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Natarajia chochote utaamua. Ninatarajia chochote utaamua, natarajia.
Kitu siwezi fanya. Kitu siwezi fanya ni kujiua.
Ukienda ufikirie, ufanye vile nimekuambia, utasaidika. Na tena ukikataa hiyo, huyo mtu ako na uhakika kutunza wewe mpaka uzae. Ukifuata mambo nakuambia, we kimbilia serikali, sio mimi.
Unaona tukiachana hapa. Tukiachana hapa na wewe. Yeah?
Naenda kufikiria mambo ya hiyo mtu tena.
Hata ukisikia nimejinyonga, usikuje, usiwahi karibia kaburi yangu.
Ukijinyonga,
Hata usiwahi fikiria.
ujinyonge.
Usiwahi fikiria, acha kuniuliza maswali. Nikakufa dakika kai. Usiwahi karibia mazishi yangu. Mahali niko. Na ukisikia mwenye kwenda kukufa akiclaim na akisema usiwahi karibia hiyo mazishi.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ni Mungu, ni Mungu.
Hiyo ni maneno.
Nikiomba niambie nikaribie, nitakaribia. Lakini akinikataza, si unajua naombanga?
Hiyo ni maneno yangu mimi mwenyewe kusema. Ukikaribia nayo pia utakufa hiyo siku.
Ni lazima niombe. Lazima niombe. Hiyo ni vitisho. Unakosa, unaficha makosa. Unakosa, unaficha makosa.
Na vicha makosa nini? Ni sawa. Mimi sijakataa nimekosea.
Ni tangu lini natoka nyuma yako?
Sijakataa
Pataru utoke nyuma yangu, wewe nitoke nyuma yako, uniongoze. Kwenda mbali na wewe unataka kuharibu mpaka wengine.
ni kwenda jehanamu unaenda.
Ah, sidanganyi watu. Sidanganyi watu.
Lakini hiyo umenionyesha uwazi ati wewe na Matthew mko kimoja.
Ni heri nisimame na msimamo mmoja. Sidanganyi watu. Ah ah.
Hiyo tu. Hiyo ushanionyesha kwa matendo.
Hiyo ni uamuzi wako. Kwa kusema ukweli mbele ya Mungu, mimi sijui Matthew.
Na mfukuzae hamwambii toka. Mimi nishaona kwa matendo.
Simjui kwao ni wapi? Kwao ni wapi?
Wewe ndio unajua. Unajua kazi zote mmekuwa mkifanyanisha na yeye. Fanya na yeye.
Mimi unaona hii mtoto anageuza vitu.
Sasa after kusikia mimi nimeshatemwa.
Wewe sio alikupatia sijui nini, sijui nini, hata sijui niliokota sio kutoka wapi.
Huyo ni mama yangu mlezi. Hata umtukane.
Basi hiyo ndio nilikuwa nataka.
Hata umtukane.
Si alikimbia akilia kama wewe. Nikamwambia hapa na kuachia hapa vile mulianza kweli Mungu alikuwa anasema ni hapa hapa.
Sawa.
Kwenye nilitiwa hapa na hapa ndio tawawachia nyinyi nyote vile mulianza mkule mavuno yenu. Mahali mulilima kula hapo. Mkiona nikikuja kuwaomba kenye mnavuna muninyime. Fanya nini? Muninyime.
Mimi sitaishi kuitwa.
Wacha kunidarau hapa ati mimi ni maskini ukakimbilia pesa yenye inajengwa na watu wengine, alafu ukimbie ukuje kwangu uniletee mimba nikuje kulea, pesa sina, nifanyie nini?
Hiyo ndio raha yako.
Ah, bana la, bana la.
Hiyo ndio raha.
Hiyo ulinichongoa.
Ndio.
Nilikuambia kabla hujajua hiyo kitu uko nayo. Nikakwambia Kate, ungekubali siku ile tuende kugundua huko, ingekuwa vizuri. Si hatutemu upigwe mateke ndio toka hapa. Niliona mpaka nikaona hii sio ule Kate wangu nilikuwa nalipia school fees.
Venye umefanya ndivyo unaona ni kama utapendwa.
Anakuambia visungu nywele mpaka akakwambia ukaweka mkinde hapa unaonekana kama zozo. Sasa hii ni nini? Ati niende na wewe?
Kate.
Tuende na wewe wapi?
Kate tafadhali. Kate. Kate.
Wacha aende.
Tafadhali.
Sina
Kate. Usiongeleshe baba vibaya, kuja kwanza. Sisi hatutaki tuende ati uende ujiue.
kuna wengine hapa nasikia kina Nyaito, kina nani, kina nani.
Ah, turudi, turudi. Turudi. Turudi, turudi. Turudi kwanza. Turudi. Njoo, njoo.
Ni nini? Ni nini?
Ah, turudi.
Ni aibu.
Turudi, hapana, turudi.
Mtu ananiletea aibu.
Njoo turudi. Njoo turudi kwanza. Njoo turudi. Sisi hatuyuko hapa kufanya watu wengine waende wajifanyia mambo mabaya.
Aya tano.
Mzee,
Wacha mtoto aende.
hatuyuko hapa watu wajifanyia mambo mbaya.
Hapana.
Keti kwanza, keti.
Wacha mtoto aende.
Keti, keti.
Kama unampembeleza, we mpembeleze mkae na yeye hapa studio.
Keti hapa, hapana. Si mbe, hapana.
Ama mimi niende.
Mimi si mbembelezi.
Unajua mimi ni serious. Unajua tangu tuanze hii case, hii maneno hii, uchani understand vizuri. Uchanijua vizuri. Unajua nikiamua nimeamua. Hata mtoto wangu ananijua hivyo. Nimemfuata kutoka chini mpaka juu.
Usiseme hivyo.
Sisemi.
Usiseme.
Umesikia hata jina yako sitachi sasa. Sisemi. Wewe. Wewe. Wewe.
We ulikuwa na akili mzuri kweli, ile mzee nywele nyeupe kabisa, kukutongoza mpaka kukufikia mpaka kukaa kwake kweli.
Jana jana dada asubuhi.
Ah.
Uliniamsha asubuhi na mapema ukaniambia twende church. Na tukaenda na nikaomba msamaha mbele hata ya mchungaji. Lakini unanionyesha hata bado ile ulidanganya mbele ya pasta. Ulidanganya mbele hata ya madhabahu.
Unajua ule pasta ule mlikuwa mnahubiri pale, ile madhabahu alikuwa anaweka watu anawaombea, yeye ndiye atalia zaidi.
Acha kuongea hiyo. Mimi nasema jana.
Mi nasema atalia zaidi.
Jana asubuhi ulinirausha.
Wewe lia tu umalize, uende ujinyonge, uende ufanye nini, kitu nangojea vile naenda hivi. Hata siendi kulala, nitakaa leo hivi nikiambia Mungu, Mungu, Mungu aliye juu mbinguni, wewe ndio ulinipatia mtoto nikamleta kwa dunia, nimemtusa ya kutosha, amekataa. Shughulika na yeye katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo tu, hakuna kitu ingine eh? Kama ni kujinyonga, niongoje watu wanapiga nduru kukuja kwangu na nitafunguza. Ulisema nisisike sasa unasema hata kaburi yako nisikanyage. Sasa utaenda kushikwa wapi? Na Matthew amekutema. Wewe unaongea kama bubu.
Hata machokora.
Siongee vizuri.
Hata machokora wanaishi.
Machokora wengine sio kupenda kwao. Wengine walizaliwa wakapata wametua wengine vita.
Mimi ulinireject.
Unajua vita. Machokora wengi ni wa Tanzania, wa Uganda ndio wako hapa Kenya.
Ulinireject kutoka kitambo.
Kenya hakuna mtu anakuachilia mtoto wake namna hii anakuwa chokora. Ni kuachili nilikulelea hapa Nairobi. Sasa unaona hata maisha ya chokora ni nzuri. Unaambia watu hata machokora wanaishi.
Mr. No.
Hapana.
Na hope hii ndio siku yangu, siku yako ya mwisho.
Hapana. Stano, umeshawahi kuona nikigombana hivi? Leo nimekasirika mbaya mbovu. Hii mzee hii. Hii mzee ni vizuri hata ingekuwa kama Sudan, kila mtu ako na gani.
Since sina mahali pa kuenda. Hata hapa Mswahili. Hata hii studio.
Huyo ningeweka hapa nikuje nikutana vile tulikutana vile.
Kama ndakuwa naumia nikikuja studio, acha niache kukuja.
Nimpige nisike njia niende. Ningemsuti. Yaani ila hasira niko naye mama, wewe unijui. Wewe unijui. Wewe unijui.
Kama ndakuwa nakuja hapa studio kulia. Naitwa pretender. Naitwa mimi ni shetani.
Ati
Naitwa mimi ni nyoka. Matusi zote, hata zile za aibu aibu.
nani alilete? Nani alijitakia?
Wacha leo. Venye nitatoka na hii bag.
Hata mimi naitu wasimu nalilia mtoto wasimu.
Venye nitatoka na hii bag hapa.
Leo machozi itoki kwangu wewe.
Hivyo ndivyo mtanikosa.
Nimesikia mbaya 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 mbovu.
Hivyo na hivyo ndivyo itakuwa mwisho.
Kila wakati kilio, kila wakati hakuna furaha.
Dad, uongee, umeongea ndio. Na leo ndio nitakusikia siku ya mwisho. Leo ndio tutasikiana. Unisikie nikusikie.
Unisomee usinisomee, nimeamua.
Stano anione asinione. Leo ndio siku ya mwisho mimi kupatikana kwa studio. Na msiwahi expect Kate kuna mahali ataionekana. Na msiwahi sema mnanijua. Msiwahi sema kitu yoyote kunihusu.
Ende uambie hiyo mambo unaniambia, ende uambie nani?
Ndio nitaisema.
Matthew. Pastor.
Na hata kabla imfikie, kabla imfikie itakuwa imemfikia.
Pastor, mnaharibu jina. Pastor.
Kabla mimi nimfikishie hizo maneno, atakuwa ameziona live.
Hiyo mambo unaniambia, ende uambie pastor wako ule. Ulikuwa unasema daddy nimeamua. Nimejichagulia. Kwani ni mimi ulikuwa unataka nikuchagulie, unichagulie, nikuite unichagulie? Hiyo si ni matusi hiyo. Hiyo si ni matusi hiyo mtoto alikuwa ananiambia. Eh?
Unaenda ukirudi nyuma.
Sio matusi. Sio matusi.
Tukisonga mbele unaenda ukirudi nyuma. Tukisonga mbele mambo zenye nimekufanyia unaenda ukinirudia, ndio sijui ndio
Ndio hii. Ndio hii.
nikuombe msamaha mara ngapi?
Mimi nimekuacha ukiwa hai. Sitaki kujua uendapo. Kuna ingine mimi nataka kutoka. Kuna mambo unaniambia, mimi nataka kutoka.
Acha mimi niende.
Kuna ingine.
Ongea. Wewe umekuja kuongeleshwa na mzee na umeona.
Stano, wewe ndio ulianza hii maneno.
Si umeshajionea?
Unajua jinsi ya huyo, unajua nini? Wewe ukipenda Uchukue hiyo msichana, wacha niende.
Ngoja kidogo mzee. Ngoja kidogo mzee.
We nimekuachia hata bibi ndio huyo.
Tulia kidogo, tulia kidogo mzee.
Hapana, nimekuachia.
Hasira iwezi suluhisha chochote.
Sasa unataka nifanye nini?
Mtoto amezaliwa huwa
Hapana, hapana, mimi naenda.
mtoto amezaliwa hatupangwi.
Nikirudi hapo, unajua niko na gia ya reverse.
Na kuelewa uko.
Umeshawahi kuona mtu akienda hivi?
Ah, sijaiona.
Akienda hivi.
Ah.
Umeshawaiona?
Ah, sijaiona.
Mimi naenda hivi.
Lakini ninakwambia mzee.
Mimi naenda hivyo.
Mzee, ninakwambia hasira haijaisaidia pahali.
Mimi naenda hivi. Mimi naenda hivi.
Hasira haijaisaidia pahali popote.
Unaona vile na reverse hakuna.
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri.
Wewe unataka kuniweka niende hivi?
Ah, ninakwambia aje mzee?
Hapana. Hapana, mimi siendi reverse.
Ah, nakuelewa, nakwambia
Naenda mbele. Mbele.
hasira huwa suluhishi. Hasira si dawa.
Hapana.
Hasira si dawa kwa jambo lolote.
Hii mtoto ananisumbua kwa kutosha.
Na ninasema pia mtoto amezaliwa huwa hatupwi.
Mimi naenda hivyo. Ama labda siku ingine, sio leo.
Ha? Mtoto amezaliwa huwa hatupwi. Mzee tafadhali.
Unajua asubuhi alinifanyia nini? Wewe sijue.
Sijui, lakini ninasema mtoto amezaliwa hatupangwi.
Basi niwache niende pole pole.
Mpe nafasi, mpe nafasi kwanza, kwa sababu yule mtoto ataenda kujiua.
Wewe ende umsauli mkielewana.
Yule mtoto ataenda kujimaliza.
Si nimekataa. Sasa unataka nifanye nini? Si ulikuwa akiniambia yeye ako grown up. Kwani ile ni mtoto? Sasa amerudi kuwa mtoto. Mtu amesaliwa, mtu ametoa kitu, mtu ako na kitu. Huyo ni mtoto. Hata serikali ya Kenya inajua mtu akifika 22 years, huyu ni mtu mkubwa. And 18, 16 ni mtoto kwenda chini, ama 15 kwenda chini, huyo ni mtoto. Huyu ni 20. Hata si alikuwa anataka achenge boma yake kama mimi nilichenga yeye. Sienda achenge basi.
Nakuelewa mzee.
Sasa unamuita mtoto aje?
Lakini hasira huwa isaidii mzee.
Hapana, hapana. Hiyo sio mimi. Hiyo sio mimi.
Wewe.
Kitu utafanya, enda ukae na yeye huko, uende umshauri jinsi atafikia Matthew. Na harusi ya Matthew mimi sikuji kuzuia. Yeye wacha waendelee hivyo. Lakini nikienda nikifikiria sana, Matthew kuna siku nitamtafuta usiku na mchana. Kama nikikuwa kaidi, nitakuwa kaidi, nishikwe juu amechimbia mimi kaburi nikiona. Bye.
Wewe. Twende kwa kiti. Wewe. Unajua tena mtoto huyu amezaliwa haezi hatupangwi. Na tena heshima si utumwa. Kitu pia anafaa elewe kuheshimu wazazi.
Asiyefunzwa na
Na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
hufunzwa na ulimwengu. Ndio hii, ndio huyu,
Je, hii ndio hiyo?
ndio hii sasa.
Kate, kujifanyia kitu mbaya si suluhisho la kitu lolote, la jambo lolote. Kujifanyia kitu mbaya si suluhisho. Na tena heshima kwa wazazi si utumwa. Heshima kwa wazazi si utumwa. Wape heshima yao tafadhali.
Acha niende.
Wape heshima yao.
Lakini natumai hii ndio siku ya mwisho kuwainita.
Ashafunzwa na ulimwengu.
Watu wangu, kumbukeni, nimeona by the way maswali mingi zikichipuka pale. If kama Jenny Fashion House, Jenny ni Jen, J E N N Y Fashion House, Jenny Fashion House, kama huwa ana deliver countrywide, they deliver actually, just call that number 0721. Cheni check it out, eh? Nisipeane false information, nisipeane false information. 0721 49 44 78, 0721 49 44 78. They deliver countrywide. Either uko Mombasa, uko Nairobi, just call them. Mutazungumza, watakuambia exactly where they are going to do. And it's a legit business. Hawa ni watu ambao hawapendi kupita pita hivi. Unaelewa? Wale watu hawapendi kupita pita hivi. 0721 49 44 78. Pia kumbukeni tunakimbia pale kwa Frank Wendo YouTube channel. Frank Wendo, Frank with a CK. Franck, Frank Wendo. Tunakimbia pale, tuna subscribe. It's road to 100, road to 10,000 kwake. Tukimfikisha hapo nitakuwa nimefurahi zaidi, kwa sababu pia hapa amekuwa kitu support with one heart. Amekuwa kisupport his story venye mnaona ikirun, he has been supporting it fully, fully 100%. That's why pia nyinyi namwambia mkimbieni pale tumpe support afike 10K, tumu appreciate, tumu appreciate, tumu appreciate. He's a good guy of us from America. You understand? From the States. Wow. The best you can do to subscribe, to like, comment, and of course to share. I'm Stano and you're watching Pasta Show, Jenny Fashion House. Tujienjoy kabla Krisi ifike. Kumbukeni it's time for Krisi, na Krisi kifika utaambia watu nini kama hujanyakua ofa? Utaambia watu nini? Tupige ile namba, waambie wakutumania mzigo pale huko, kama uko Murang'a, kama uko Kisumu, kama uko Mombasa, ukiwa Eldoret, hata wale watu wako majuu. Hiyo ndio advantage. Hata wale watu wako majuu wanaweza piga, labda nataka watu wao pale ushago wapate nguo safi za Krisi, wanaweza piga tu hiyo namba, unaelewa?
Ukweli.
Wanapiga tu hiyo namba, Jenny Fashion House anazipaki vizuri, anazituma mpaka pale, you understand? Piga ile namba, acha nirudie namba for the last time, for the last time, namba ya Jenny Fashion House 0721 49 44 78. Wow, watu wangu, is it a road 400K? Tumefika 100.
Ndio tunaelekea.
Mbona tumekaa hivi watu wangu? 3K subscribers peke yake. Tufike pale 100K. 3K as we are recording this video, labda tukirelease tutakuwa tushafika 100K.
Yeah.
Naelewa watu wangu? Ni tell a friend to tell a friend tufike pale 100 watu wangu. Pia it's time for the brand taisie kazi yao.
Ukweli.
Ama si ni ukweli?
Hivyo tu.
Watu wote wakuje tuadvertisie kazi yao, tuadvertisie ili pia tuone Exactly.
Pia wao waendelee wasonge.
So watu wangu, fans wangu, najua mnanipenda na pia mimi nawapenda sana. Kimbieni pale, ukiona brand yote ambayo inataka kuadvertisiwa kazi, namba yetu inakuanga ni moja tu, 0708 06 91 30. 0708 06 91 30. And the good thing about that number, it's either hunipati, utapata huyu, na kama upati huyu utapata my videographer, na kama upati my videographer utapata nurse. Mutazungumza and they are going to serve you diligently, honorably and with respect. Una understand?
Yeah.
Watu wangu, let's meet in a bit. Kumbuka, if you want to advertise your work, hakuna pahali kwingine, ni hapa kwa Pasta Show.
Hapa.
Let's meet in a bit. Ah, tamu sana. Ah, lakini Kate nimemhurumia mtu wangu. Kate nimemhurumia.
Sawa.
Nimemhurumia kumhurumia sana. Sana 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 sana. Nimemhurumia sana.
Na masaa yasonga.
Masaa inakimbia, masaa inakimbia, kukimbia, kukimbia, kukimbia. Sijui tutafanyaje mwisho.